Wote wanaweza wakahitimu na tunao wahitimu wengi, lakini tunao wahitaji sio waliohitimu bali ni wale walioelimika. Dunia imejaa wahitimu, shule zimejaa wahitimu, mitaa imejaa wahitimu, lakini wangapi wameelimika? Are we celebrating numbers of certificates or celebrating the impact of those educated in our societies? Je, tunasherehekea idadi ya wahitimu ndani ya jamii zetu au tunasherehekea matendo ya mageuzi na fikra za wahitimu walioelimika ndani ya jamii yetu? Kama tutakuwa na wahitimu wengi ambao elimu yao haitusaidii kubadilisha chochote, kufikiri chochote, kuongeza chochote, basi kuhitimu kwao ni mzigo katika jamii yetu. Lakini kama tutakuwa na wahitimu ambao elimu yao inaleta fikra mpya, elimu yao inachochea mageuzi, elimu yao inabadilisha utendaji wa mambo, elimu yao inafungua mlango wa ubunifu, hakika hawa watakuwa si tu wahitimu bali ni watu walioelimika. Na jamii yetu haihitaji watu waliohitimu. Jamii yetu inahitaji watu walioelimika, kwa sababu definition ya kuelimika inaonekana katika maneno na matendo. Yaani kuna mtu akianza kuongea unasema hapa elimu inaongea. Hapa mnajua kabisa hapa. Mbona mmeshtuka sana? Ni utani tu. Sisi watu wa Mbulu tunapenda utani sana. Lakini kuna wakati mtu akiwa anazungumza unasema hapa ipo changamoto. Tusikilize tu amalize, lakini iko changamoto hapa. Sasa lengo letu ni nini? Tunatamani watu ambao wanahitimu katika fani mbalimbali, ujuzi mbalimbali, taasisi mbalimbali, watusaidie kubadilisha jamii zetu. Niliwahi kuwachekesha watu wamoja kwenye hitimu, kwenye mahafali. Nikasema unaenda sehemu unasikia kuna kijana amehitimu chuo kikuu, amehitimu masomo ya ualimu, alafu ukifika nyumbani kwao unaambia wadogo zake wameondoka wamekwenda tuition. Naelewa ninachokisema? Yaani pale nyumbani tunaye kijana Mungu amembariki miaka mitatu amefanikiwa kupata shahada yake ya ualimu. Lakini pale pale nyumbani kuna wadogo zake wanalipa ada ya tuition na yeye yuko wapi? Nyumbani. Hapa tunamhitimu, hatuna mtu aliyeelimika. Kwa sababu matarajio yetu tulitegemea yale matunda ya elimu yake yaanzie wapi jamani? Nyumbani. Zile hesabu za darasa la 4, darasa la 7 zianze kusaidiwa wapi? Nyumbani. Yale masomo ya mwandiko yasaidiwe wapi? Nyumbani. Sasa shahada tumeipigania miaka mitatu, imeenda kukaa kijiweni. Hata hapa nyumbani hatuioni. Unaitafuta shahada ndani huioni iko wapi? Si mnanielewa maskini? Kwa hiyo Mungu akikubariki, ka elimu kako ka darasa la 4 tuone matokeo. Ka elimu kako ka darasa la 7 tuone matokeo. Ka elimu kako ka form 4 tupate matokeo. Ka elimu kako ka form 6 tuone matokeo. Ka elimu kako ka diploma, ka shahada, ka uzamili, lazima tuone matokeo kwa kiwango chako. Hata kanisani si kila mtu anafanya kwa kiwango. Mlinzi wa kanisa ana viwango vyake. Muimba kwaya ana viwango vyake. Mchungaji ana viwango vyake. Na Askofu Bayo ukienda una viwango vyako. Tufanye kwa viwango. Na vile viwango ndio vinathibitisha maarifa ulionayo, uwezo ulionao na vipaji ulivyobarikiwa. Kwenye jamii yetu hii ya Tanzania hakuna mtu ambaye ni msindikizaji. Kila mtu Mungu amempa kile ambacho mtu mwingine hana. Kila mtu Mungu amembariki kile ambacho mwingine hana. Na hicho ndio kinakufanya wewe wa muhimu. Watu wasiolitambua hilo hupenda kujilinganisha na wengine. Kumbe yeye ni bora kuliko wengine kwa sababu anacho kile ambacho wengine hawana. Ndio maana wewe unaitwa Bayo, huyu anaitwa Mbura, huyu anaitwa Kheri, huyu anaitwa Sule, huyu anaitwa kile. Yale majina kutofautiana ndizo sifa zilizotofautiana, ndio ukuu wa Mungu ulioko ndani yako uliotofautiana kwa viwango mbalimbali miongoni mwenu. Na leo mmehitimu hapa. Katika kuhitimu kwenu kuna watu watafanya vitu kwa viwango vya juu sana, na kuna watu watafanya vitu kwa viwango vya kati, na kuna watu watafanya vitu kwa viwango vya kawaida.
Ndivyo Mungu alivyopanga. Hamwezi kuwa na askari ambao wote wanapigana mstari wa mbele. Lazima wawepo na askari ambao kazi yao ni kubeba silaha za walioko mstari wa mbele. Unakuwa na mtoto sasa, huyu bwana hajachangamka. Hajachangamka kabisa. Shukuru Mungu hajachangamka. Ukichangamka wote utakimbia nyumba. Kwa kila mtu. Baba Askofu, kila mtu ana kitu ambacho mwingine hana na ni cha muhimu. Si mnanielewa ninachosema? Sasa huyu hajachangamka kabisa huyu mtoto. Yaani wenzake bwana hapa, yeye tu huyu. Shukuru Mungu. Wangechangamka wote hawa, ng'ombe usingewakuta zizini. Hivi ni vipaji na talanta ambazo Mungu kawapa watu. Na mwingine yeye haendi kokote, watu wanamfuata. Unaweza ukamuita ni mvivu, kumbe Mungu kampa kibali cha kufuatwa. Atafuatwa na watu watakuja kwa sababu wanajua yupo mtu ambaye anatusubiri na tutamfuata na tutamkuta. Mungu amemweka pale. Kwa kila mtu ana kitu ambacho mwingine hana. Mwambie jirani yako tumebarikiwa leo bwana.
Kwa mujibu wa watu wa Mbulu, hili ni moja ya vazi muhimu sana na la heshima.
Waandishi wa habari, angalieni hapo. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ni mtu wa Mbulu hasa. Lakini pia unapoona kuna mwanamume hodari shujaa aliyefanikiwa, nyuma yake kuna mwanamke shujaa.
Haya, makofi jamani.
Sasa tuna sababu za msingi pia za kumpongeza yule mama kwa kazi njema anayoifanya. Huyu baba anaposimama akiwa hana stress, anaposimama na kuweza kunyoosha mambo ya wananchi, ni kwa sababu kuna mtu huku nyuma hasababishi stress kwake. Tunampongeza huyu shujaa aliyeko nyuma ambaye ni wa muhimu sana. Mungu akubariki.